Soma nisikie.
This lady anaambia Mary, ball nikitaka ndapata, lakini for now he is so in love with me, nataka tukue stable kwanza so that we can start living together. Okay?
She's not
I will read hata kama unajifanya hapo.
Hebu soma tuone.
Msonga huko kando.
Don't read those texts, please. Don't read, please.
Why? Why?
Don't read.
Kidogo tu, kidogo tu.
Don't, please.
Kidogo acha.
Please. Auntie, I'm bleeding. I'm bleeding.
You are not bleeding. Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and liking these videos, and of course, welcome back to the Garden of Eden. Na kama kawaida, I am here with our people of the day. Niko hapa na familia ya Mr. Tom na mke wake Lisa, and these two have been together for the last 12 years. Na mam, unaniambia mko na watoto watatu, so tunakuita Mama Max, ni kweli?
Ni ukweli.
Yes, and of course mzee pia, you wanted us to come here today and you had not told your wife what you were coming here to discuss, okay?
Exactly.
Yeye hata amekuwa akifikiria ni surprise unakuja kumfanyia hapa, kwa sababu kuna mambo mmekuwa mkipanga kama familia, si ndio mam?
Ni ukweli. Mi nilikuwa nadhani ni wedding. Kumbe ni ku break up. You wanted to break up with me. I don't even know what I'm going to
Because sasa mzee, wewe umeleta hapa mke wako, unamwambia oh, kuna msichana hapa ambaye you were dating many years ago. You were high school sweethearts, sijui mumeenda campus pamoja, kidogo kidogo mumepoteleana. Sasa mkapatana juzi, mkarekindle your love, ati ako na mimba, so umemleta hapa kuambia mke wako una muacha for this lady.
Yeah.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Na wewe unasema umefurahi, hata naona una smile tu.
Yeah. Hey, si baba ashaamua, babe.
Okay.
Mm.
Okay, let me ask, are you feeling much better right now?
Yes, I'm okay. Mm.
Maji imesaidia.
Maji imesaidia, nimeletewa some dry food, snacks, so I'm okay.
You are good right now.
Yes.
Okay.
Mm.
Okay. He knows how to take care of you venye umesema.
Of course, as from high school, ananielewa vizuri sana.
He's my husband. Lady, woman.
Amenisoma kama kitabu. Don't call me woman, please.
You know, this is a TV show and you want to depict that this is your husband. This is not your husband and he'll never be your husband. Just put that in your mind.
Muulize.
I'm not going to ask him anything as if I don't know the processes that we went through. He is my husband. So you better put that in your mind and know that he is my husband. We have three children and we are going to take care of your children, our children. Therefore, if you're going to have that child, I don't think so, because I told you the only option that I'm recommending for you is an abortion.
Okay.
Babe, unasema nini? Sahi hata sitaki story mingi. Nishakula snacks na relax. I'm taking care of the kid.
Tom, I didn't know you would embarrass me this way. Do you know how emotional I am? I'm thinking about all the things that we went through. I'm thinking about all those 12 years that I put in. I'm thinking about all those promises that you made. Hapa juzi juzi uliniambia we are going to plan a wedding. And then today you're coming to surprise me with embarrassment instead of a wedding. I am so emotional right now. Tom, if we were not in this setting, I don't know what I would have done. But we will still go to the village and elders lazima wasikie hii, and your children must know that you are not the kind of man that you say that you are. I am still thinking whether the children should be exposed to this kind of embarrassment or not. Let me just think. When I decide what I'm going to do, Tom, please don't embarrass me anymore. Don't embarrass me.
Lakini mbona unakaa ni kama unanithreaten?
Sijui. Sikuthreaten, nakwambia ukweli.
Yeah. Na hiyo ndio
Huwa
Do you know
inafanya
anakuwa na
how
hata nakataa kukaa.
kuthreaten hivyo siku zote.
Sina amani.
That's why umekuja kutafuta peace of mind kwangu.
paining it is to put in 12 years?
That is how ulikuwa unaniambia anakuanga. Characters zake ziko hivyo.
Ngoja kidogo.
Ah.
Alikuambia lini?
Anakuanga hivyo characters zake aki eh.
We, ngoja kwanza wewe, si umesema huku unajua huyu mtu ako na bibi until today? So alikuambia lini mke wake anakuanga na hizo characters?
Okay, hata hakuniambia msifuatilie sana. What I know, kitambo mwanaume aamue kukuwa na side chick, akona yes.
So wewe unajua, ebu, so wewe unajua wewe ni
Kuna character ako nako.
There is no character.
side chick.
Yeah.
The only reason is because he went to work in Mount Kenya. Tommy would have told me, we would have even moved. I would have even been coming there more often than I come there. Kama huwezi kuja huku, sina kujanga huko, Tom. What is it that you're looking for in another woman?
Nothing.
Okay, but you know I love her.
Mi sijui hizo vitu unaniambia, Tom.
Hiyo ndio shida.
Me, in fact, I told you all this, I think it's just a dream.
Na hiyo kunitishia tishia, kila saa unanitishia.
A dream. Mi sikutishi, mi nakwambia Tom, tunaenda ushago so that elders can judge this case. This is not something which is truly happening in my life. He promised me last week that si mama ata decide.
So tukienda ushago nini itafanyika?
Sasa ata decide kama mama yako
Ata decide kama nani?
We mpeleke, mpeleke ushago.
na elders of the village mwenye ulienda ukawaambia umeenda vizuri kulipa mahari, ukalipa mahari, ukabeba brother zako wawili, ukabeba anko zako wawili, ukaenda kwetu ukalipa mahari.
Mpeleke.
Enda urudi uambie sasa ati unataka kusambaratisha hii marriage.
We mpeleke Tom, babe, si anataka umpeleke ushago. Mpeleke ushago, akae nao ma elders, akumbuke venye alipelekewa mahari na umwambie una divorce.
Oh.
It's very simple. Don't stress yourself, sweetheart. I'm here for you.
Sasa niulize, akishafanya hivyo alafu achukue watu wao wakuje kwenyu wakulipia mahari ama wafanye introduction, do you think his people watakupenda wewe sasa?
Aha. Okay, mimi wanipenda wakose kunipenda, mimi hiyo sina shida as long as Tom ananipenda.
Okay.
Yeah.
So you don't care about sijui whose family.
Ah, wakinipenda kwani watanioa? Ni Tom ananioa. Yeah.
Tom ndo anakuoa, so he's the one who matters.
Yes.
Okay. So you don't care huyo kama anataka ati wa elders wapatane waongee kuhusu hii mambo. Tom ndo last decision maker.
In fact, saa hii hata sitaki story mingi, mnanipandisha pressure na niko na ball.
Pressure gani?
Ah, pressure. Mama, hebu nyamaza. Excuse me, hebu nyamaza.
Excuse you for what? You're the reason we are here.
Tom ashakwambia na divorce.
I'm not going to excuse you. Just know that I'm very annoyed and I'm holding myself. Wewe ningekuchapanisha sana wewe mama.
Unanichapanisha nini? Unanichapanisha nini? Si ujaribu uone. In fact niko na mimba, hata Tom anajua.
Asijaribu. No, I'm not fighting you. And because of that
Ukiamka tu hapo utaona. Ukijaribu tu kuamka hapo utaona. Si umeona saa hii akikimbia kuniletea snacks.
baby that you're going to remove anyway.
Excuse me.
I told you I'm recommending an abortion for you.
Okay.
Abortion nini? Abortion nini?
Sijui.
Sitaki kujua. Hebu niachie bwana nini Tom wangu.
Sasa amekuwa ni bwana yako.
Bwana.
Anaenda kukua bwana, si ashamwambia anamdivorce.
Okay.
Yeye anataka kupelekwa kwa elders.
So let me ask.
Na mom.
Let me ask something.
Yes.
Wewe Tom, maisha yako na huyu madam mumepanga itakuwa aje?
Okay, hiyo tumepanga, hiyo ni mambo yetu tutamaliza tukiwa wawili, lakini ile ya muhimu nilikuwa nataka sana, nilikuwa nataka huyu ajue iko hivi na mimi nimeamua naenda hii
Yatakuwa mazuri.
Tom, siku hizi unaniita huyu.
njia.
And you've been calling me sweet names ever since. Sweetheart, darling. Leo nimekuwa huyu.
Time changes, time changes.
Unajua time changes pia. Ukishapata mtoto wa kwanza, umepata mtoto wa pili, umejiachilia nyonyo, hata sahii sijui umevaa bra gani. Can you check venye mimi nimevaa? So utaitwa tu huyu, hata utapewa majina zingine zenye hazieleweki. Eh? You have to dress up, madam.
You're
Eh.
So ngoja, wewe ndo umedress up.
joking, woman.
Yeah, na kwa nini Tom anamwacha na nifuata mimi? Eh.
So Tom anakufuata kwa sababu ya dressing up.
Nimekwambia, he's joking with you.
Dressing code, peace of mind, chakula tamu, hygiene.
You are annoying me.
Ah, sitaki kuongea hata vitu mingi, acha niachie hapo. Mnanipandisha pressure.
Okay.
Eh.
Because you are now flaunting here. See, this lady carried her pregnancy and she was not. Were you out there flaunting ukiambia watu kila 2 seconds ati unajua niko na ball?
No, I wasn't flaunting and telling everybody. I was organized.
Yeah.
As far as I'm concerned, these things we discuss at home. Even yesterday, we discussed these things. Kabla kuje kuni convince nikuje hapa, mi nilikuwa nadhani ni surprise, a good surprise. He told me it's a surprise that he is going to show me. We are coming to a TV station and he's going to surprise me. Kumbe ni hii madharau unakuja kuniletea hapa. And he was telling me nice things ati sahii ananiita huyu. Mi sijui.
So wewe Tom niulize, because unajua everyone is wondering right now, right? You can clearly see your wife is hurt.
Yeah.
Do you feel bad for what you are doing? Because there is still time to retract whatever you have said here.
Okay, for me I don't feel bad for now kwa sababu hata wewe si unaona venye anaongea, ananitishia kila wakati na kunifuatafuata kila mahali, sina peace, na mimi hiyo ndio kitu nataka,
Okay. Sasa, can you blame her?
Mwanaume afatwangwi.
Ngoja kwanza.
Madam, mwanaume afatwangwi.
Si amesema this year, the past year, you guys have not actually been together. Mnapatananga weekends when you come back to Nairobi, right?
na ndio hiyo ana like ni kama niko assigned watu, Siwezi enda mahali na amani. Nikienda lazima tu nitapata
Ako tu stubborn.
But Tom, those are your friends.
mtu.
I keep on telling your friends to come and check on you kwa sababu I know like your friend Jerry. Jerry si anakujanga huko Mount Kenya, namwambia please go and check on Tom. Sasa huyo ni mtu wa kukufuatilia.
Sasa hata akikuja akicheck on mimi na tunaongea nawe kila siku.
Kwani Tom ni mtoto?
Yeah. Tunaongea nawe kila siku.
Kwani huyu Tom ni mtoto? Lazima umweke watu wa kuspy.
Tom mwenyewe hata ndo
Tom ni mtoto? Tom si ni bwanako mmezaa naye unasema mmezaa naye bwana watoto sijui watatu, sijui ni watano, mimi sijui.
Hiyo si biashara yako, madam.
Tom ni mtoto kila saa.
Achana na maisha yetu.
Haya, haya.
Achana na maisha yetu na uachane nayo kabisa.
Mimi sijawashikilia, but nataka ujue life ya saa hii, siku hizi mwanaume anaweza oa hata mabibi watano. It's illegal, yeah.
Okay. So what I'm hearing wewe ukisema hizi vitu zote ni you don't care kama Tom ataoa mabibi wengine hata watano.
Ah, ah, hapana, mimi akishanichukua I think amepata kila kitu. Ama ni aje babe?
yeah.
Yeah?
You're the most annoying thing that has ever existed on this world.
Ah.
In this entire world, I've never seen anything as annoying as you.
Ah.
Anything, not anyone.
I don't care.
I don't categorize you with people. I categorize you with things.
Yeah.
Unaona venye unanicategorize with things.
You're a woman who, wewe ni mwanamke hujitambui.
Mimi wewe umeachwa akanifata mimi.
So
So I don't care mahali penye utanicategorize. I don't care.
do you think you are special kuliko this lady?
Of course, yes. Yes.
Then why did your baby daddy leave you?
Those are not the questions for you to ask me. Acha Tom aniulize because Tom anajua background yangu yote. As from high school, campus, sisi ndio hawa hapa. Yeah.
Tom, unajua background yake aje na you guys, you said here you guys reconnected one year ago. Umepatana naye huko Mount Kenya, nimedhani umeenda kufanya kazi, kumbe umeenda hapo kuzunguka kuhanyahanya.
Nilikuwa nimeenda kazi. Nilikuwa nimeenda kazi.
Mi hata mi nilikuwa najua umeenda kazi. Sasa huyu ni mwanamke mgani umetokea naye?
Na si nilikuwa kazi, kwani nilikuwa wapi? Huyo Jerry unatumanga anakuambianga niko wapi?
Jerry alikuwa ananiambia uko salama, unaendelea na kazi vizuri,
Na si ndio hiyo niko kazi.
Na si
Mbona
zile vitu ulikuwa
ungeuliza Jerry kila kitu.
unaniuliza kama nakuanga? Si nakuanga niko kazi.
Ungeuliza Jerry kila kitu because you trusted Jerry.
unatumanisha hizo vitu analeta.
Ungeuliza huyo Jerry kila kitu akwambie. Because you trust bwana yako.
Ndio hiyo nasema kufuatiliwa fuatiliwa.
Bwana yako amekuambia ameenda Mount Kenya kufanya kazi.
Haniamini. Hata nikimwambia nini haniamini.
Unamtumia spy ati Jerry.
So like hata anashindwa sasa hii ni maisha gani?
Uliza Jerry. Uliza Jerry bwana yako anaendelea aje.
So in short wewe you have a very big problem with your wife anakufuatilia sana,
Yeah.
But
akutrust.
Hani trust.
Now the question
I sent your friend
Na unajua mtu
is
to check on you.
anafanya hivyo labda yeye ndio hata ananicheat.
okay.
Yes.
Unaona?
Ni ukweli.
Anakucheat na tuko hapa.
Inawezekana.
Ndio unapata mimi mali niko, kuna mtu ako hapo anajua, mtu anajua mali niko.
Ukiona unafuatilia fuatilia bwana wako kuna kitu unafanya yenye si mzuri.
So watu wananifuatilia tu, anajua mali niko, which means yeye anajua mali niko.
Tom, usiende wazimu. Usiende kuwa wazimu, Tom.
Unaona? Lakini mimi sijui mali yako. Maybe
Okay.
Me, I'm not going to stand for this anymore.
hata labda yeye ndo ananicheat. Yes.
I'm not saying anything anymore. I won't.
So now you want to switch and turn the story ikuwe ni against your wife. Yeye ndo ako na makosa.
Na si ndio huyu mpaka ameleta mwanamke hapa, alafu anasema ati mimi na I'm cheating on him.
Mbona haniamini? Mbona haniamini? For 12 years mtu akuamini.
Sasa niulize, anafaa kukuamini aje wakati wewe umemletea hapa mwanamke mwingine kumdhalilisha?
Tabia zake ndio zimefanya nikamleta.
Tabia zake ndio zimefanya akuwe na mtu mwingine roughly, hata kama hatungepatana coincident, pengine angetafuta madamu mwingine, kwa sababu umejieka tu hapo kuchunga mwanaume, kuchunga mwanaume, kuchunga mwanaume kila saa, kuna mtumia Jerry.
Umeona hiyo mara ingine ndio huyo aliharibu msichana tulikuwa anafanya naye kazi, ilikuwa biashara.
Okay. Yeah.
Amekuja, we have seated mahali, lakini hiyo sababu ya kunifuatilia akaambiwa Tom ako mahali fulani na mtu fulani, akakuja na rage. Unaona? Deal ikaharibika hivyo.
Akawavuruga.
Sikia, sikia.
So hiyo ni mara mbili
Unaona?
I'm not going to explain. I said I'm not going to
amekuvuruga na two different women.
No, ilikuwa hiyo mara ya
talk about this anymore.
Okay.
kwanza, hiyo alikuwa akisema alikimbiza huyo msichana.
Okay.
Unaona?
Yeah.
And it was a business deal.
Okay.
Biashara ikaharibika hivyo.
But that girl told me, alikuja kuniambia mlikuwa mnazunguka zunguka na yeye hiyo.
So you believe the girl than you believe me.
No, but I believe you, Tom.
Unaona?
That is why we got back together.
Hapana, hapana mama.
Na si tulirudiana.
Because I was doing nothing.
Okay.
Unaona?
So niulize Tom.
Then you did nothing. And how come this one umekuja naye mpaka kwa nini TV
This one ni
Ni hizo
station?
nani?
tabia za kunifuatilia fuatilia.
Mi sijui jina yako, usinisumbue
Hakuna mahali mtu
This one ni nani?
na majina zako, sijui Millie, sijui
anaweza enda.
Sijui mama who.
nani.
This one ni nani?
I don't care. My name is Mama Mark.
Sijui mama Mark, sijui mama Karembo, sijui mama nani. Excuse me. Ebu hata kuchunga bwana kila saa.
Karembo pia yuko.
Unapea Tom nini? Unapea Tom stress. Hata siku hizi nikimwangalia at least nimemwoshea oshea 1 2 3, siku hizi anakaa msafi.
Okay.
Ah.
This woman is annoying. I don't care about you. I don't even do we have to do this really? I think what we should do, I want us to go back to the elders because tunawapatia kazi responsibility mingi. Mtu kama huyu ni mtu wa kuongelesha? Mi sioni kama huyu ni kama mtu wa kuongelesha.
Haya.
Afadhali tuende kwa elders, huyu aongeleshwe.
We unafikiria mimi na wewe tukienda kwa elders, ni nani anaonekana bibi ya Tom?
He paid dowry, my dear.
Ni nani?
He paid dowry.
After paying the dowry, true characters ulizireveal.
Enda uangalie ni nini ilifanya your baby daddy alikuacha ndio ujue.
Ulireveal true characters. Aye. Mi hata nakuangalia nashangaa Tom alikuwa anaishi na wewe aje.
Hey.
Mwanaume hana peace, mwanaume hana peace totally totally. Eh?
So,
Akitoka hivi kidogo, kwani ulikuwa umeenda wapi? Akitoka hivi kidogo akienda kwa bafu, ati mara sijui unaangalia simu, sijui nini, sijui nini.
Toa madharau yako hapa.
Kwani hujaamini?
let me acha niulize swali.
Ebu.
You have met this lady just today and you have already painted a picture of her being a very horrible person. She's not peaceful, ana stress mzee wako, yeye ndo ni mbaya, hajui kuvaa.
Hizi stori zote nimepick tu hapa venye anaongea. Yes.
Venye tu amekaa hapo hata anaongea tu na ukaweka.
Kama Tom mwenyewe anasema alimtumia Jerry Mount nini? Umeita Mount what?
Think for yourself, I don't care.
Okay, sawa, Mount whatever. Unamtumia Jerry kumuuliza, kumspy, of which you trust bwana yako. Inafaa utrust bwana. Wewe hata akitoka akiwa job huko unamfuatilia tu, unaendelea aje, uko aje? Tumaswali twingi twingi unataka kujua twa nini? Tulia madam, kama unasema uko na watoto watatu, bwanako bado unamchunga saa hii. Watoto watatu, kitambo mkae 12 years.
Bwana lazima achungwe.
Mwanaume bado unamchunga. Like seriously?
Wako ndio alikuacha. That is why your baby daddy left you and that is why you don't have a husband right now. Wacha nichunge wangu tukae naye.
Acha kuongelelea hizo.
So ngoja ngoja kidogo, let me talk about your marriage kidogo because we can clearly see there is a deeper issue here.
Bebe, hebu ongea. Hebu ongea.
Si ni kweli? Wewe niulize, hii trust issues zimetoka wapi kati yako na mpenzi wako? You don't talk to each other?
Yeah. I told you it's only because he went to Mount Kenya.
Okay.
I don't know why we ended up here. Because what we normally do in case there is an issue that we cannot sort out between us, we normally go to mom and then mom sorts us out. Hii imefika mpaka hapa, sijui ni gani.
Okay. So pia hata wewe haukujua ati hizi vitu zinakuja kuescalate hivi?
Yeah. No, I didn't think it would escalate this way because when he went there, I know kama mtu anafanya kazi huwezi shinda tu unampigia kila saa ati unaanza ku think ati there is something that is going on, and after the first issue, he promised me that he would never do anything like that to me again.
Yeah. Okay.
So because of that, I trusted him.
Yeah.
But now he is embarrassing me this way. I don't even know what I'll do.
Okay. Na yeye mwenyewe nimemuuliza nikamwambia kama ako bado na time anaweza ka retract what he has said, and you are saying wewe you are comfortable like that and you don't regret anything. Si ni kweli mzee? Hau regret what you are talking about here right now? You are convinced.
Watoto nitashughulikia.
Huh?
Watoto nitashughulikia. Hiyo ndio mimi naweza sema.
So wewe your concern right now ni watoto.
Yeah. Watoto nitashughulikia.
Watoto you'll take care of them.
Yeah.
Lakini bibi hutaki.
Babes, uongee.
Ndio maana nimewaleta hapa.
Babes, uongee.
Ndio maana nimewaleta hapa na ndio maana niko na hiyo msimamo.
Yeah. Okay.
Huyu asione ubaya nikiongelesha huyu.
Okay.
Ndio nimuelezee ni watoto, naongea kuhusu watoto. Unaona?
Okay.
Yeah.
Because also we have to acknowledge the fact that wewe you went and you cheated on your wife. Because hata kama yes umekuja kumwambia hapa hizi vitu zote saa hii, we have to understand that you were cheating on her because she didn't know you had a relationship with this lady until ukamtia mimba. Si ni kweli?
Ndio maana nimewaleta hapa.
Nana, I want you to admit that you were cheating on your partner.
I wasn't cheating. I love her.
Now if you're with someone else, what do you call that? Ama unataka kuleta Kiswahili gani yenye utaexplain nayo being unfaithful? But you're cheating on me. She's claiming that she's pregnant.
Yeah.
Not unless she's lying or you this is a joke. Kama nini nini nini. This is a joke. Maybe I start laughing right now.
No,
A joke
Babe,
it's not a joke.
how? A joke how? Kwani mimba inakunyiwa kwa maji?
I hope aki Tom hizi si jokes zako.
Eh? Madam, mama sijui nani. Umesema ati I'm pregnant. By the way, I'm pregnant 2 months.
Sasa ndo nasema this man was cheating on his wife kwa sababu bibi yake ana find out about your relationship today right now.
Kwani Hiyo ni yenyu, mimi hata sitaki maswali mingi. Sitaki story mingi kabisa. As long as ujue for 12 years ndio mwanaume aamue kuintroduce mtu mwingine kwa maisha yako.
It doesn't matter.
Kuna some question marks.
Okay. So wewe unaona kama this lady ndo mwenye ako in the wrong, yeye ndo ni mtu mbaya, hajui kuchunga boma yake.
Of course yes.
Kama angejua kuchunga boma, mzee hangetoka.
Na yeye ndo ule mwanamke aliachwa na baba ya mtoto wake wa kwanza. Ndiye anajua mimi sichungi bwana yangu na at least my husband is there and the father of her daughter, the father of your child, I don't know whether it's a daughter or a son.
Hata usitake kujua.
I don't care.
Kujua kwako inakusaidiana.
Please don't judge me, and you're the one who's supposed to look at yourself, look at how your life is going, and then you decide how to sort it out without interfering with our family.
Excuse me, madam.
Na hapana, siku excuse.
Hebu acha kuniongelesha venye unaniongelesha. Acha kuniongelesha venye unaniongelesha saa hii.
I'm not going to fight you, madam.
Eh?
Mi sipiganangi na wamama.
Thomas, hebu ongea.
Because now here we have a man who is, first of all, you are a liar and you are a cheat. You have been cheating on your wife na unakuja hapa unatuambia umetuletea mwanamke ambaye ako na mimba, na nikikuambia that was cheating unasema ati no, it was not. How can you say something like that when there is evidence that you guys were sleeping together? Some things just acknowledge. Hata kama unataka kuacha mke wako, basi acknowledge umekuwa umemtenda vibaya na umove on na maisha yako, because this is wrong. You know? Do you understand? Do you want to apologize to your wife?
Apologize nini?
So why would I apologize?
Una apologize nini? Eh.
Because you are unfaithful to your union. When you are with someone and you are in a committed relationship, you don't step out of that relationship to have an affair with other people. Ama yenyu ilikuwa open marriage?
There is nothing like open marriage. What we were going to
Unajua hata nikiapologize, the fact remains that sitakaa na yeye.
Ananipenda.
Okay.
We were going to legalize our marriage.
Hata nikiapologize, I'll just apologize, but huko sirudi. Huko sirudi kwa sababu hata wewe unaona wewe mwenyewe venye anafanya.
At the end of the day ananipenda.
But then again, I don't know what I'm doing with someone
You see? Yeah.
I cannot trust.
Yeah.
I'm tired. Let me think.
Unaona hani trust. So hata nikiapologize, hata nikirudi, bado hata ni trust.
Let me think. Sijui, Tom.
Okay.
So
Tom, we said we are going to go to the village. Don't push this issue so that you push me aside so that you can be with someone who is going to mess the rest of your life up. This woman is a very pretentious woman. I've just seen her from the way she's acting. She's so pretentious.
But mimi, what I want to tell you, Lisa, is that I can see you want to hold your family together. Si ni kweli?
Of course, I want to hold my family.
Yes.
I'm doing it for my children and I'm doing it for him because we've been together for 12 years.
And you love him?
Those 12 years have not been simple years. They have not been hard.
Yeah.
They have been good years. And coming here is even a surprise to me.
Yeah. But also what I have to tell you is you deserve so much better. You deserve a man who is going to stand by you. You deserve a man who is going to be honest. You deserve a man who is going to be faithful to you. And you deserve a man who loves you. Si ni kweli?
Hiyo ni ukweli.
Hiyo nayo mambo ya love kwa ndoa ama kukuwa faithful kwa ndoa, that is not a by the way. That is something that someone should do. It is not a privilege to have those things in a union.
It is something which I am entitled to.
Yes.
And I know that I used to get it until now from Tom. I know there can be differences, but there can't be different differences enough for us to divorce. We are Africans, yeah? Let's not pull foreign ideologies to our culture, and we have to go through a lot of processes before we settle down.
Yeah.
Sasa Tom, unataka kujifanya culture ingine hapa ati yenye hatujui, ati unasema ati we are divorcing.
Ni culture gani? Ni culture gani tena?
That is not our African culture.
Ni culture gani? Mbona unaongea maneno mengi? Tom ashakwambia ana divorce na ananipenda.
unajua hata kwa hiyo African culture hiyo unasema ningeweza ningeoa hata bibi tano.
Okay.
Lakini sitaki kukaa na, unaona venye ako nagging, nagging, nagging.
So wewe tu ni ile tu you just don't want to stay with her.
Hiyo kufuatafuatwa, hiyo like hauna peace.
Okay.
Yeah.
Okay.
But
Because according to her hiyo miaka 12 imekuwa okay, but kwako clearly it has not been okay.
what has changed? Kunifuatafuata kila mahali. Yeah.
Sasa niulize, do you trust this lady?
Yes.
Yeah, I do.
Yes.
Kwa nini wewe unamsemea? Siache yeye aongee, si yeye ndo anaulizwa.
And you broke up.
Mi naweza msemea. Ai, kwani nikimsemea kuna shida?
No.
Ngoja.
Mahali penye mtu hapati peace, lazima nimshikilie.
Na mbona na si ulishamwacha tena mmerudiana sasa tena anakutrust nini?
Madam, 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 madam.
Unaona huyu mwanaume alikuacha akanioa.
Aha.
Mama nani?
Sasa when you are sijui high school, sijui sweetheart, sijui nini.
Mama nani? Mama nani? Ebu elewa kidogo.
Hapana, sitaki.
Tunasema hivi, mimi hakuniacha, alipoteza contacts zangu.
You're tiring my mind.
Shika hivyo.
Hivyo ndio alikwambia wanaume wanasemanga kitu yoyote.
Na venye alipoteza contacts zangu, kupatana tumerenew our love.
Okay.
Sawa?
Sawa.
Sa.
Do you trust this lady?
Yeah.
Yeah, I trust her. 'Cause hata nikimpigia simu nimuulize uko wapi, ananiambia mahali yako.
100%. Okay.
Akiniuliza niko wapi, haniulizi kama niko sure, kama niko mahali kama hapa. Huyu akinipigia ambaye ni Lisa, atanipigia nimwambie niko labda Thika Road. Nikimwambia niko Thika Road, Yeye haamini.
Okay.
Hata anataka video call. Imagine.
Unaona? Kila saa WhatsApp ni kutag location, kutag location kila saa kila saa.
Hata anataka video call just to confirm location. Yeah.
Sasa unaona inakuwa hata ni ngumu. Huyo ndiye nimwambie niko wapi,
Anaamini
Hiyo imetosha.
anakubali. Na hiyo ndio kitu ya muhimu.
And do you even think why I normally do that?
Sawa.
Hey. Ah.
Why do you do that? Niambie nijue.
So that I can prepare for you things before you come to the house. You have to eat.
So
You have to make, I have to make sure that the Sikucheat.
I think hata labda ni yeye ananicheat. Sijui kwa nini naona hivyo.
Eh.
What I'm saying?
Naona hivyo. Sababu hakuna venye unaweza kwa kila saa ukipigia mtu simu ni kumuuliza ako wapi.
Tom, don't you won't stand this on me. Nikikwambia unitajie location, I want to make sure that the food is ready for you before you.
Nikikuja leo saa 1, kesho saa 1, the following day definitely nakuja saa 1. Unaona?
Because you guys are not even having the same conversation. You are talking over each other. Is this how you talk in the house? Wewe unasema vitu zako, yeye anasema vitu zake.
No. Mimi hata wananishangaza.
Acha ongee, mimi nimechoka.
Hamuongeleshani saa hizi, mtu anasema vitu zake zake. If you want to be in a relationship, you have to have the same conversation first of all.
Tom. Yeah, I know. But Tom, you have to understand that I care about you so much. That is why I want to know exactly where you are so that I make sure that by the time you get to the house, the food is ready and your water for bathing is ready.
Kwani lazima tu uulize mwanaume mahali
Kila siku.
Kila siku.
ako, kazi yako ni nini kwa hiyo nyumba? Wewe walisha kuoa, chakula iko, tayarisha. Masaa yenye mwanaume atakuja isikushughulishe. Hii haifai ushinde ukifuatilia uko wapi ndio nipike, kwani hujui responsibilities zako kwa nyumba kama mwanamke?
Sasa niulize wewe, kwa sababu wewe ndio unajua responsibilities zako. Umekuja kwa hii ndoa kuiharibu ama unatakaje?
Ah, mimi napendwa. Hizo maswali mingi sitaki. Beba tajibu. Mimi ninapendwa.
Okay. Wewe hutaki maswali.
Ah, sitaki hizo maswali mingi.
Umetuambia you didn't know this lady existed, you rekindled your love and you wanted to be with him. Si ni kweli? Wewe mwenyewe umeshtuka kumuona hapa leo ako na mke na watoto.
Isha happen, so tuangalie mbele.
That means hata hiyo relationship yenyu ya hizo mamiezi, it has been very shallow.
Yeah.
Because how do you be in a relationship with someone na haujui maisha yake before? When you meet your friend, when you meet your lover from before, usually the first things ni, oh, maisha yako ilikuwaje, uliendeleaje, ulipatanga mtu. What happened? You guys did not have that conversation. You just met and started being in an intimate situation.
Since tukiachana hakukuwa na mambo na kukosana. Lazima muulizane habari yako, miaka mingi, hugs, nini nini. Sasa hizi secrets mingi zenye unataka nipee huyu mama, mimi hiyo masaa ndio sina. Tom ashawaambia ana divorce na ananipenda.
Okay. Na sasa hapa sisi we cannot trust your word, okay?
Yes.
Mimi hapa sitaachilia mamu toke hapa hivyo kama haujui ukweli wote. We want to know and we want to understand. Is this thing real? Kuna mtu anadanganyana hapa?
Aje, aje,
Huh? Kuna mtu amekuwa hapa anajua labda huyu ako na familia, unakutaka kukuja kumruinia maisha yake.
aje, aje.
Do you actually have someone else that you are seeing, lakini unataka kuharibu ndoa ya huyu jamaa?
Hapana, hapana, mwachane na hizo story. Mimi ninakupenda babe. Hizi story zenye ziko hapa zote wachana nazo.
Sawa, producer nisaidie na simu ya this lady.
Mimi nakupenda. Ah, ah, simu yangu nataka kufanyia nini tena?
Nisaidie na simu ya huyu lady.
Ah, ah, simu yangu hapana. Excuse me, simu yangu hapana.
Yeah, mpatie, hebu chukua, hata mimi ningependa sana kujua.
Simu yangu ni ya nini tena aki? Eh?
Hebu.
Keti chini mzee, keti chini.
Ah, ah, simu yangu ni ya nini?
Ngoja ni wewe si
You don't have to embarrass us here.
Ah.
umesema unamtrust.
Yeah, but ningependa pia mimi nijue sasa.
Ngoja tuanze hapo. You have said you trust her.
I think that is a good direction pia.
Ah, ah, simu yangu ni ya nini? Simu yangu ni ya nini?
Keti.
Ah, ah, simu yangu hapana.
We, ebu sasa unajua mimi nitakusukuma na uko na umesema you are pregnant. Si ni kweli? As you can see, I want you to sit down.
Simu yangu ni ya nini? Simu ni ya nini? Simu nataka kufanyia? Simu nataka kufanyia nini? Babe, kwani huwezi nisaidia? Simu nataka kufanyia nini?
Okay, kama hauna nini, haina shida, anaweza angalia tu.
Do you have another relationship?
Acha tu aangalie.
No, no.
She
Are you seeing
Nani kwa
probably seeing
someone else?
ah, ah, no.
someone else.
Na kwa nini unataka simu yangu?
Did you know this man had a wife before you
Millie, Millie,
We umekuja kusolve ama kuangalia simu?
came to be with him?
We umekuja kusolve ama kuangalia simu? Simu yangu hapana.
wacha aangalie kama haina shida. Haina shida na kutrust. Hakuna kitu yatapata.
Nataka kuona ni wapi unaangalia.
Kwa nini kuna kitu unaficha?
Ah, ah, hapana. We umekuja kutusaidia, si mambo na kuangalia simu. Mbona usiangalie simu ya huyu na amekuambia vizuri amtrust?
Sasa?
Mbona usianze na simu yake?
No, it's okay.
Mbona unaanza na simu yangu?
My phone can be checked.
Kwani huyu ni relative wako?
What is the big deal?
Ama kuna vile?
Aya, what we will do, tutaanza na yako tukienda hivi, okay?
Mbona yangu? Mbona usianze na yake?
Because nyinyi ndo mumeleta kesi hapa na nyinyi ndo the people who are doing unjust. You are being unjust to this lady. So we have to start with you.
But you're not his wife.
No. Simu yangu naye hapana.
Na wewe si mke wake.
Ah, ah. Simu yangu hapana. Tafadhali mnipee simu.
Sasa
Simu yangu naye hapana.
Wacha tu aangalie, jua obvious hakuna kitu. Sio obvious, wewe unajua hakuna kitu na kutrust. Yeah, hakuna, wacha tu aangalie.
what I need you to do ni uniwekee pattern hapa. Nifungulie simu tafadhali. Si Amesema anakutrust.
So wache nishike.
Ukienda utatoroka.
So wache nishike, natoroka naenda wapi nayo?
Sasa mam, acha nikushikia hivi, najua ni simu yako lakini wewe kapata. Umeanza kuhisi vibaya tena?
This is a pretentious woman.
Achana na mimi.
Wewe fungua simu watu angalie. She's probably lying somewhere or she's into illegal stuff.
Hebu anza na simu ya huyu kwanza unipe hii simu.
Hapana.
Anza na yake, anza na yake. Hata kama utaiweka hapa, iweke tu hapa.
Sasa nataka ndo tufanye vitu mapema upate time ya kwenda kurelax. Si ni kweli? We want to let you go and relax. Juu hata ukifanya hivyo hata mimi unanifanya nasikia hivyo, okay? Don't do that. Try to relax.
Hebu niweke tu.
Hebu rudi nyuma, songa nyuma, kaa hivyo kwanza. Ukitaka maji ingine tutakuletea, sawa? Lakini nataka utufungulie simu tafadhali.
Nimesahau password.
Please muongelesha.
Nilifungua tu. Si unajua na kutrust.
Kuna kitu anaficha huyu.
Ama kuna kitu unaficha?
Hakuna kitu naficha, nimesahau password.
Na usifungue tu.
Hebu mniache kwanza nisikie vizuri.
Fungua tu.
Give me like 2 minutes.
Fungua tu ama uniambie nifungue. Ama mimi pia unitrust.
No, no. Nakutrust babe.
Ah, basi fungua tu alafu tumalize.
Tuwekee pattern tafadhali.
Mkono yangu inatetemeka.
Tafadhali tuwekee pattern.
Weka tu, weka tu.
Mtoto wangu, mkono yangu inatetemeka. Macho zangu hazioni vizuri.
Unahisi kulala?
Nausea tu zile za asubuhi.
So umekumbuka pattern?
Nimewawekea.
Haya, I'm going to go through her phone.
Hebu nione mahali unaenda.
Nana, just relax. Just relax.
Excuse me. Hebu nione kwanza penye unaenda.
Umepona.
Hebu nione. Simu si ni yangu.
Amepona.
Simu ni yangu. Nipe kwanza nione ni wapi unataka, ni nini unataka kuangalia.
Sasa utulie, mimi ndo ninajua penye nataka kuangalia.
Lakini simu si ni yangu, sitatulia. Lazima nijue ni wapi unaenda. Unaenda kwa messages, unaenda kwa WhatsApp, unaenda wapi?
Haya sasa mimi hata nataka kuingia kwa call logs kwanza nione unaongea na kina nani, sawa?
Ama nini unatafuta? Hebu kwanza nione call logs. Ngoja kwanza niangalie, nipe simu kwa mkono.
No, no, no.
Nipe tu simu kwanza kwa mkono.
We are not going to do that here with you.
Nipe tu simu kwa mkono babe, nyumba yangu itatoka.
You have to let me do my job.
Okay, si wache tu aangalie. Wewe si unajua haina kitu ama kuna kitu unaficha.
Na feel cramps. No.
Wacha tu aangalie.
Niko na cramps.
Wacha tu aangalie.
Uko na cramps. Sasa nataka urelax.
Na feel too fine.
I want you to just relax there.
Ungenipea hiyo simu kwanza uanze na simu ya huyu mama.
Sasa tulia.
Sijui ni mama nani.
Tulia hapo. I'm going to go through your call logs nione unaongea na kina nani, okay? Naona hapa kuko na mom, that is your mother?
Yes.
Okay. Aya.
Bebe, hebu nisaidie na hizo crisps mahali nikule.
Ngoja ngoja tumalize tu hapa dakika moja.
Yeah, let's finish first. Haya, naona huku hivi kuko na
Babe, natetemeka na hisi baridi.
And stop calling him babe. He's not your husband. What's wrong with you?
He is our husband.
Sasa
Kwanza in fact wewe umeambiwa unadivorciwa.
ebu mama, ebu tutulie, ebu let's tulia, tutulie so that I can handle this, okay?
You're okay? You're okay with sharing? I'm not.
We are on the phone and I want us to listen to what is here.
Nahisi baridi.
Sasa naona hapa hivi kuna mtu ambaye anaitwa,
Hebu nione ni nani huyu unaangalia.
uko na Mama Lucy.
Hebu niangalie kwanza ni nani huyo?
Si wewe unajua simu yako na si unajua watu ambao wako hapa?
Ama kuna namba unaweza save hapo zenye sijui umetoa wapi. Ni nani huyu?
Sasa mimi mbona ni save namba kwa simu yako?
Mimi sijui kwa sababu nimekuambia uanze na simu ya huyu na umekataa unaanza na simu yangu.
Simu yako ndo tunataka kuona kwa sababu wewe ndo umekuja kuharibu ndoa ya wenyewe, ama uoni hiyo?
Kwani hii yangu iko na nini? Nimeharibu inaonyesha nini nimeharibu? Inaonyesha wapi nimeharibu?
Na nimekuuliza, do you have someone else that you are talking to?
Na nini unaangalia? Nini unashinda umeangalia hapo?
Hmm?
And yet I trust my husband.
You trust your husband but we don't trust.
He's not your husband. What's wrong?
Ah, he's my husband.
Hmm?
Ah, si amekwambia anakudivorce, ananipenda mimi.
No. Wewe ni klande.
Eh,
Mm.
Side chick. And you're not even side chick.
hebu
You're
Hebu acha
nione ni nini
fired.
tuone,
Hata
unaangalia.
tuone.
hausave manambas huku, naona tu manambas, ma missed call, ma missed call, ma missed call.
Hizo ni namba za biashara za paybill zenye wanatumia kwa paybill.
Naona Mama Lucy. Naona mtu hapa anaitwa Mary, naona kuna mtu anaitwa John.
You're nothing.
Naona kuna mtu anaitwa Justin. Hao ni kina nani?
Si lazima ni wajibu. Kwani contacts zinakuanga na namba za watu wengi? Simu zinakuanga na namba za watu wengi.
Hao ndo umewapigia simu.
Na kuna wenye wanalipa na business na paybill number kwa biashara.
Okay.
Ah.
Sawa, nitaingia kwa messages zako nione unaongea na kina nani huku. Okay?
But sijui mbona nasikia niko uncomfortable. Unaweza save kitu hapo.
Yeah, I'm not saving anything.
Kuna venye mmefanya na huyu mama. Mbona usianze na simu yake?
I'm not saving anything. I'm just checking to see what you are talking to, who you are talking to here. So wewe tulia hapo. Kwa message kuna M-Pesa, kuna Safaricom, Taifa Care, Airtel, Airtel Alert. Tried calling, tried calling.
Unajaribu kutafuta kitu yenye hautapata. Unatamani sana makosa inifikia, hautapata. Hakuna kitu utapata kwa hiyo simu yangu.
Kuko na kuzo hapo.
Ni makosa unatafuta. Hata wewe umekuja kutu host lakini hautusaidii. Ni nini unatafuta simu yangu tangu saa zile? Na unaangalia na unatafuta na una scroll na una scroll na sijui nini unatafuta. Ni nini kabisa unatafuta?
Justin ni nani?
Kwani lazima nikuambie ni nani? Justin ni Dista.
Oh, Justin anasema aje?
Hebu kwanza muuliza Justin ni nani? Atueleze juu naona huku kwa matrade calling za Justin.
Ni nani huyo babe?
Unakumbuka pale penye huwa napeleka koti zako? Pale kwa laundry.
Wapi?
Koti gani?
Koti zile, kuna jacket yenye aliniachia. Kuna jacket aliacha mahali. Unakumbuka penye nilipeleka, penye uliniambia nipeleke, penye ulini direct?
Umeshaanza kuacha jacket kwa huyu msichana? Baba Mark?
Nilienda hapo nikapata huyo jamaa alifutwa. So mwenye ameajiriwa sasa anaitwa Justin.
Baba Mark?
Okay, it is.
Baba Mark?
Yes.
Unaacha koti zako kwa huyu mama?
Koti si koti, lazima mtu akuwe nazo mingi. Eh, hiyo nilikuwa nimetoka nao kwa ofisi.
Tuspendi hiyo mchezo, hiyo koti irudi.
Wewe si uko na koti za kwako?
Justin ni nani
Aya, ngoja tutulie.
Koti irudi.
kwanza?
Wewe uko na koti za kwako, uko na koti za kwako. Mimi zenye ameacha kwangu ni zangu, ni za kwangu na ni mpya.
Okay.
Hajachukua za kwako akuje nazo kwangu.
Hujanijibu Justin, oh Justin.
Okay. Ni sawa. Hiyo whatever she's saying, whatever she's saying ina check out to you Justin.
Babe, babe relax, babe relax.
Kuna this conversation yenye Justin anamtext akimwambia hello.
Your coat is ready for collection.
Yes, your coat is ready for collection. Alafu yeah. So huyo ni mtu wa laundry. Okay.
Babe, si unaona?
Sawa.
Unanitafutia makosa, mnanitafutia makosa.
Hiyo iko sawa. Na hatupati. Ni sawa.
Mnanitafutia makosa sana. Aki na mtapata.
Ni sawa. I will go to your WhatsApp.
Babe, mi siwezi kucheat. Mi siwezi kucheat.
I will go to your WhatsApp nione unaongea na kina nani huku. And of course conversations ni mingi sana. So what I'll do,
Nini unashinda ukitafuta? Ni kama mtu unatafuta tu kitu specific. Ni nini unatafuta kwa simu yangu?
I will type a few things here nione mnasema nini.
Nini hizo una type?
Okay.
Ni nini hizo unaenda kutype?
Umesave aje Mr. Tom?
Mimi usiniulize hizo maswali yake.
Nikitype love, kuna babe anatokea na babe ni profile yako wewe. Okay?
Of course ni babe.
Ni profile yako ndo inatokea hapo. So I'm going to type something else.
What are you typing?
Let's type pregnancy.
What are you typing in my phone? What are you typing? Wewe ni kama unanitafuta makosa.
Tulia mama, tulia, tulia hapo.
Unanitafuta makosa.
I'm going to type pregnancy. Nothing is coming.
Unatafuta makosa yenye hautapata.
Nita type ball.
Hata kuchungulia simu yangu.
Mimi nachungulia simu yako wapi na ameweka? I don't need your phone.
Haya, ngoja tutulie, tutulie.
Unachungulia, unachungulia, unachungulia simu yangu.
Tutulie. Nikitype ball, kuna conversations zako na yeye, which I will not go through your conversations.
Ah ah.
Mnaongea huku mambo ya ball na kuna mtu hapa ambaye anaitwa Mary.
Ah ah, hebu nipe hiyo simu.
Mary ni nani?
Si Mary ni Mary. Eh.
Mary ni nani?
Mary ni Mary na ni rafiki yangu, my close friend, lakini hebu nipe, si ni madam.
Sasa
Unataka kusoma conversations za msichana za kufanya?
na sasa si utulie basi.
Na sasa hapo kwa Mary.
Na I want you to tulia kwa sababu uko kwa show yangu at the end of the day.
Ah, hapana.
Sawa?
Lakini simu si ni yangu.
Ni simu ni yako, umetupatia permission.
Niko kwa show yako lakini simu ni yangu. Ah, ah, simu ni yangu. Hebu kwanza nione.
Na lazima tutaangalia.
Okay, ni sawa tu lakini nisaidie tu hiyo simu hapo kwa Mary kidogo, nataka kuona kitu.
Maybe they are doing something illegal.
Nini unasema na wewe? Ah, ni nini unasema?
You're doing illegal things.
Hebu tulia.
Unaambia Mary,
Ni nini? Ni nini? Ni nini?
nataka ukuje umshikilie tafadhali.
Ah, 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 ah.
Hebu hata mimi nione huyo Mary
Don't touch me.
Mshikilie
Ah, ah.
ni nani.
hapo.
Babe, babe,
Mshikilie, I will read for you.
Hebu soma,
babe, please.
Mom, tusimame.
Babe.
soma nione.
Mam, tusimame. Songa na yeye huko.
Tuache tu aangalie kweli Mary ni nani?
Babe,
Songa na yeye huko.
Eh?
babe, ah ah, ah ah. Hebu ngoja, ah ah, hebu ngoja,
Songa na yeye huko. Handle her.
Ona, sikia.
hebu ngoja hapo kwa Mary kwanza. Hebu ngoja hapo kwa Mary nione.
Mary ni nani?
Ah, si ni Mary, ni Mary, ni ule rafiki yangu.
Mzee, mzee.
Mgani?
Unakumbuka ule rafiki mwenye tulipatana naye mahali pale?
Nataka usimame in a position that we can see you from the cameras, okay? But you stay with her.
Unakumbuka ule rafiki yangu mwenye tulipatana naye siku ingine hapo akikuambia, akiniuliza ati huyo ndio nani?
Huyu anatudanganya. Hebu soma.
Unaweza mkumbuka ule mdark skin?
Just read this.
Ngoja.
She's going to confuse you.
Ule mwenye alikuwa amesonga braids refu hivi.
There is something that she's hiding.
Ule mwenye alinihaga, ukumbuki?
Okay.
Sasa tusikie hapa.
Ah ah, hebu
Hebu acha
I have the
ngoja.
tusikie venye anasema.
conversations and I want you to control her tafadhali.
Sawa.
So kama unaweza simama hapa, yeye asimame huko kando, I'll appreciate.
Ni nini? Si umejua Mary ni nani?
See, you are the man of this family.
Lakini si umejua Mary ni nani?
Act like one right now.
Nimejua ni nani.
Alafu sasa shida ni nini?
Wacha tu tusikie.
Wewe unataka kusoma nini?
Msukume huko
Eh?
Wacha tu tusikie.
tafadhali, mhandle.
Wacha tu tusikie.
Kuna conversations hapa.
Sawa Millie.
Ah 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 ah, madam kama ume
Wacha tu tusikie. Hebu soma nisikie.
This lady anaambia Mary, ball nikitaka ndapata, lakini for now he is so in love with me, nataka tukue stable kwanza so that we can start living together. Okay?
She's not
I will read hata kama unajifanya hapo.
Hebu soma tuone.
Msonga huko kando.
Don't read those texts, please. Don't read, please.
Why? Why?
Don't read.
Kidogo tu, kidogo tu.
Don't, please.
Kidogo acha.
Please. Uncle, I'm bleeding. I'm bleeding.
You are not bleeding.
I'm bleeding.
Uongo.
Can you see? I'm bleeding.
Kuna conversations hapa that I'm going to read between you and your friend Mary, okay? Naona hapa hivi conversations inaanza huku Mary akikwambia ati hi dear, unamwambia hi too. Mary anakuambia imagine nilipata ile job nilikuwa nimeapply. Unamwambia wow, congrats. Anakuambia thanks Aki, I really needed this, I thank God. Unamwambia amen, tia bidii darling. Mary anakutext anakuuliza
Hebu
utatulia madam?
soma tu, soma tu.
Mwambie atulie.
Tulia, kweli kuna shida.
Na upenduke hivi tukuone.
Kama
Mary anakutext wewe anakuambia hapa, by the way how did it go with your crush? Unamuuliza, unaongea kuhusu Tom, alafu unaweka laughing emojis. Wewe ndio Tom, si ni kweli? Mary anajibu hapa anasema, yeah, what happens now akijua huna ball?
ba?
Ah, si wewe.
Huoni you are taking these matters too far?
Ah, huyu anasoma vitu zingine. Ebu
Hebu
But I can see it.
anasoma tu vitu zenye zinatoka kwa akili yake. We umeona?
But I can see exactly.
We
Mi naona.
hauna ball.
umeona?
Tom unataka kuona, but it's here.
Hauna ball.
Ah, niko nayo. Si unaona hata sasa nimekuambia nina bleed. Hamjasikia nikisema na bleed?
Una bleed na hapo
So
Ah, kwani hujasikia nikisema nimeanza kubleed?
rafiki yako anakuuliza. Ngoja nisome.
You're not normal.
Your friend is asking you what happens now akijua huna ball. Huoni you are taking this matter too far.
unanidanganya. Unanidanganya.
Ukamtext ukamwambia
Umekuwa ukinidanganya.
Ah, hebu nipe simu yangu. Chenye ulikuwa unataka
mshikilie hapo tafadhali,
Umekuwa
isha happen.
mshikilie hapo.
ukinidanganya. Umekuwa ukinidanganya.
Chenye ulikuwa unataka isha happen.
Si ndio?
Ah, chenye ulikuwa unataka isha happen.
Umekuwa ukinidanganya.
Yeye akatext Mary, tumfuate hapo, tumfuate hapo. Kuja mama.
Umekuwa muongo.
You're such a liar.
Hebu mnipe simu yangu.
You texted
Hiyo time yote.
Unaona?
Mary, tutulie, ukamwambia ball
So now you are happy, madam.
Hiyo time yote.
You are happy now.
nikitaka ndapata.
Hiyo time yote.
You are happy now. You are happy now.
Good, you're not going to get an abortion.
You are happy.
Ongea na mimi hiyo time yote ndio
Na time
Because, first of all,
umekuwa ukifanya
gani?
you're not
hiyo.
Babe,
supposed to be
Eh?
babe bado
Hauna
pregnant with my husband's
nakupenda.
ball kumbe.
baby.
Babe bado nakupenda.
Mi usinishike.
Shame on you.
Babe bado nakupenda.
Shame on you.
Usinishike.
Please babe, nakupenda bado.
Usinishike mimi.
Shame on you.
Aki nakupenda babe. Ni nini?
Usinishike.
Ah, babe, bado
Mi si babe
Ebu
ninakupenda.
wako.
mzee tutulie hapo nikusome.
Hebu na wewe nipe simu yangu.
Simama hapo nisome. Huyo madam ana text Mary anamwambia ball nikitaka ndapata, lakini for now he is so in love with me, nataka tukue stable kwanza so that we can start living together. Huyu rafiki yake
Usinishike.
So you are happy now?
akamuuliza.
Of course, I'm happy.
Usinishike.
Mary akatext akasema wewe unampenda. This lady akareply akasema ndampenda akiacha bibi yake. Alafu akaweka laughing emojis.
So umekuwa all along unanichezea. Usinishike, usinikaribie.
Babe, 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 please, babe, Thomas, please,
Usinikaribie hata kidogo. Usinikaribie hata kidogo.
Pretentious
please,
Usinikaribie hata kidogo.
woman.
please, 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 please.
Pretentious woman.
Hebu endelea nione.
Akatext Mary akasema ati ndampenda akiacha bibi yake. That means she knew you had a wife.
Na unacheka.
Na anacheka hapo.
Na faint, na faint.
You know? Mary akamtext Akamwambia ati wa mi naona tu ungemshow ukweli ndo kama mtakuwa pamoja muanze on a clean slate, isikuwe mnafichana vitu. Huyu akareply akasema, "I will know how to handle it hiyo time ikifika. For now I'll just enjoy what we have going on."
Ah, usinikaribie wewe, hata sitaki mambo yako.
Shame on you.
Babe, please. Babe, please.
Nilikwambia
Sitaki mambo yako.
Babe, please.
aibu hizi.
Oh, nipe simu yangu basi niende.
Ah,
Uende wapi?
babe pole.
My deal is over. Nipe simu yangu basi, nipe simu.
Sasa ngoja, hebu tusimame hapa, tusimame kwanza.
Ah, nipe simu, nipe simu yangu.
Wewe kwa nini? Ngoja, kwa nini tone imechange?
Ah, nipe simu. Si chenye ulikuwa unataka umepata. Chenye ulikuwa unatafuta kwa simu yangu umepata. Aya, nipe simu.
So you are not pregnant?
Nipe simu.
You are not pregnant?
Ah, tuachane na story mingi, mnipe simu. Yes.
You knew this man had a family and you still went on to pursue him.
Yes. Yes.
What did you want from him?
Life. The stable life, kuishi maisha mazuri, kujibamba, anisomeshe mtoto.
And how about me?
Wewe alikuwa anakuacha ukiwa wapi?
Ati akusomeshee mtoto.
Hajani.
Yes, umesikia niko na mtoto mwingine? Yes.
Unaona vile unatumianga vibaya, Tom?
Eh.
So
Do you see where you get yourself?
My deal is over.
So ulimdanganya uko na mimba.
Ah, hizo story mingi tuachane nazo. Si ushasikia madam? Mimi mtoto nishasomeshewa, nipe simu yangu.
You see where you get us to with your inconsistencies. Tom, hivi ndo unatuaibisha.
Oh, now I'm happy.
Tom, this is how you want to shame us. I don't believe this.
At least mtoto wangu amesomeshwa haki.
I don't believe this at all.
Ah, eh.
Tom, this is how you want to shame us.
Mtoto wako amesomeshwa wapi? Umeachwa wewe because you are lying to this man and he has a family.
Ah. My deal is over.
Why would you lie to someone like that? Wewe Tom, ulikuwa unapenda huyu madam?
Kwani alikuwa anadanganywa yeye ni mtoto? Alikuwa anadanganywa yeye ni mtoto?
Hata sitaki kukuona.
Huh? Ulikuwa unadanganywa yeye ni mtoto?
Toka mbele yangu.
Ulikuwa unadanganywa yeye ni mtoto? He. Excuse me, hebu acha kwanza nicall huyo Mary.
Hebu kwanza, before you call anyone, I want you to respect my show also, okay?
Eh? Yes.
You are here, you are on my time right now.
Yes, hebu niambie haraka haraka because nataka kuenda. Niambie yes.
You knew this man had a family?
Yes.
You knew this man had a wife and kids and you still went on to pursue him.
Yes.
Umemdanganya uko na mimba and we can clearly see we mwenyewe hata umesema ulikuwa unataka kusomeshea mtoto wako.
Na swali ni moja, nilikuwa namdanganya alikuwa mtoto? Nikimdanganya alikuwa mtoto? Si alikuwa anajua ako na bibi na watoto watatu? Nilikunyang'anya pesa kwa mfuko? Si kunyang'anya. Yes. Mimi chenye nilikuwa nataka ni anisongeshe maisha ya mtoto na amesongesha. Mtoto amesoma.
Okay.
Eh, plot yenye nilikuwa nataka ameninunulia.
Sasa hebu sasa ngoja wewe, ngoja kidogo, let me ask you something.
Nilikuwa namdanganya yeye si mtoto. Yes.
Mzee, wewe ukikuja kuacha mke wako uanzishe maisha na huyu, ulikuwa unajua mnapendana ya ukweli?
Mi hivyo ndo nilijua.
Okay.
Lakini saa hizi
Now see the way you are shaming us, Tom. These are
Madam, kadi naweza enda?
Ngoja.
embarrassments that we would have avoided if you would have just manned up and decided that you're not going to deal with people who are irrelevant in our lives. Someone who you met 20 years ago, someone una pull someone from the past, and then you're coming to shame us on a show.
Irrelevant.
What is that, Tom? Tom, please sort us out.
Madam, mi naweza enda?
okay, I'm sorry. I'm sorry.
I know that you're sorry, Tom.
Kuja tuongee, tumalize, usiongee hapa na usikaribie hapa.
Si kumaliza, ngoja, ngoja, Tom.
Na sitaki kukuona.
Madam,
Tom,
Actually usinipigia
Ngoja, hebu
ni wewe
simu.
ngoja wewe.
just listen,
umenishikilia.
Sawa?
Tom.
Ngoja wewe.
Just listen, Tom.
Madam, ni wewe umenishikilia, si wache mi niende.
I know you can tell me that we talk here, ati tutaongea hapa, ati itaisha hapa.
Tulia hapo tafadhali.
Mi sitaki hivyo, nataka tuende tu tukaone mum, and then we decide, we talk about this story so that you never do anything like this again.
Yeah.
This is the second time you're doing this to me, Tom.
I'm sorry.
Tutaenda kwa mom, tutaenda kwa mom, and then we'll sort this out.
Mbona huwa anafanya? Mbona huwa anafanya?
But this woman, I told you, if you bring such inconsistencies in our life, you're messing our life for no good reason, for a liar who can lie to you that she's pregnant and she's not pregnant.
Yes, and me, I have told you, mom, you should realize you deserve so much better.
And
Si ni kweli?
I know I deserve better.
You deserve so much better, you should know that.
We are going to go to the village and
Yeah.
So hata wewe una rely na yeye, si ndio?
then we decide.
Yeah.
Mnaniacha peke yangu. So mi nitoke niende.
Sasa wewe unakuja hapa kuharibu boma ya
Wewe ishia.
Si niende basi.
wenyewe. Angels, I'm going to cut this here so that these people can be know how to sort out their issues.
Wewe ishia.
That's been it from me, and as always, giving up should never be an option.
Ah, sawa basi.
Bye.